Tena tunasikiliza kero, sio kila mtu anaweza kuja wilayani kwa mkuu wa wilaya, nauli, wengine sio nauli, muda, lakini sio muda tu. Sasa mimi kazi yangu ni nini kama siwezi kuwafuata kuja kuwasikiliza huku? Lakini nimefurahi kuonana na nyinyi, nimefurahi kuona mradi wenu mzuri wa jengo.
Changamoto tulionayo ni viriba na mashine ile ya kumwagilia. Kwa hiyo ile eneo lipo na afisa maendeleo nishatoa taarifa. Kwa hiyo mheshimiwa, nilikuwa naomba
Viriba sio tatizo, ila anaweza akafika ofisini, ukionana na mhifadhi, ukiomba viriba atakupatia.
Na changamoto moja inahusu, nizungumzie kijiji cha Mwanaota, japo pengine ni kata nzima, lakini kwa sasa nizungumzie Mwanaota kwenye ishu ya umeme.
Ujazilizi, serikali inaleta miradi ya ujazilizi kwa ajili ya kuleta umeme kwa maeneo ambako hamjapata. Kwa hiyo msione kama tumewasahau, labda tunapeleka Isasamambo huko Matonga.
Jengo lililopo. Kwa hiyo hapo tulipofikia ndipo uwezo wetu ulipofikia. Kwa hiyo tunaomba msaada kama serikali kwa sababu ya finishing.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulishawahi kuleta hapa milioni 15 kwa ajili ya umaliziaji wa hili jengo, na sisi kama halmashauri tunafahamu kwamba fedha ile haikutosha. Kwa hiyo tunaendelea tena na mchakato mwingine kwenye bajeti ijayo, tuone namna gani ya
Hey. T, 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 T. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo.
Nawashukuru, yani leo katika maeneo nimepitia, leo nimekuja nimeona ofisi yenu, nimefarijika. Nimefarijika kwamba watu mnaweza mkajenga wenyewe bila kusimamiwa na mkatoa kitu kama kile. Kwa kweli nawapongeza sana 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 sana.